Karibu sana Meridianbet Sports. Mimi naitwa Watan Abdulaziz Joe Flair pamoja na Martin Pweza wapo hapa kwa ajili ya kukujazia kile ambacho tumekiandaa siku zote, kile ambacho tumekiandaa katika utukufu uliotukuka. Karibu sana Joe Flair, tuanze kwako mzee wangu. Young Africans Sports Club miongoni mwa timu ambazo zimekuwa na improvement kubwa sana. Mechi na Azam pasi 477, mechi na Ruvu Shooting pasi 623. Yanga wamebadilika falsafa yao. Yanga wamebadilika. Unafikiri ndio msimu wao huu wa kuchukua kombe sasa?
Inawezekana, lakini I wouldn't say wamebadilika sana kwa sababu hata msimu uliopita matokeo walikuwa wanayapata hivi kwenye hatua kama hii. Maybe baada ya mechi tano, the only difference ni kwamba wakati ule walikuwa wameshinda nne, wametoka sare moja, na this time nafikiri wameshinda mechi zote tano. Kwa hivyo there's a slight improvement kwenye upande huo, lakini kuna kitu ambacho yes kimeimprove, uwepo wa mtu kama Mayele ambaye is a regular scorer. Faisal naye anaonekana ameimprove scoring yake kwa sababu almost magoli ambayo ameyafunga sasa hivi ni magoli ambayo aliyafunga msimu wote uliopita. Kwa hivyo kuna improvement kwenye hilo. Kwa aina ya uchezaji ambayo Yanga wanacheza, mimi naweza kwenda tofauti na watu wengine kwamba sioni advantage kubwa ya kupiga pasi nyingi kwa sababu huu sio mpira ambao Yanga wamezoeleka kucheza. Yanga ni timu ambayo huwa wanacheza very simple lakini very effective football, mbio nyingi, a lot of hard work. Kwa hivyo for me pasi nyingi naona kwamba wakicheza na timu ambayo iko organized na iko determined kwamba leo hatufungwi, pasi nyingi zinaweza zikawa zina invite mabeki kujiorganize upya katika mazingira ambayo yatakuwa sio rahisi, kwa sababu naamini si kila timu ambayo itakwenda kucheza na Yanga maybe watawapa a simple time kama ambavyo Yanga wamecheza na timu zingine.
Jeff, lakini Jeff, unasema Yanga warudi kwenye mpira wao ambao walikuwa wakicheza zamani, direct football na simple football. Kwa miaka 4 mpira huo huo haujawapa kombe. Huoni kama sasa hivi ndo tayari rhythm yao inaanza kukua na labda ndo njia nyingine kwao kuweza kupata kombe la ligi kuu soka Tanzania bara?
No, si issue. Kinachokupa kombe si style ya mpira ambao unacheza, ni uwezo wa wachezaji ambao unao. For now Yanga wana wachezaji ambao ni better than wachezaji ambao wamekuwa nao kwa kipindi chote hicho cha misimu minne ambao Simba wamekuwa wanachukua ubingwa. Ukiangalia mtu kama Faisal sasa hivi kama akiendelea na rate ya ufungaji, very easily anamaliza msimu na mabao 10, 12, kitu ambacho anakihitaji kwa sababu ukiangalia on all occasions ambazo kuna mtu amechukua ubingwa, hata zile nyakati ambazo Yanga walikuwa wanachukua ubingwa, walikuwa na two reliable goal scorers, alafu ndio wengine wanakuja kuchip in na magoli hapa na pale. Utakumbuka kwamba kuna wakati walikuwa na Msuva na Tambwe, wote kwenye top 3 ya top scorers wa kosi. Ukiangalia Simba, all this time ambazo wamekuwa wanachukua ubingwa, it's either Bocco na Kagere wako kwenye top 5 ya wafungaji, au there was a time Okwi na Bocco. Hata kipindi kile Azam ilikuwa ni Bocco na Kipre. Kwa hivyo ukiangalia Yanga so far, Faisal anaonekana ana rate nzuri. I doubt kama anaweza akai maintain, which is why unahitaji pia aina ya style ambayo inaweza ikawasuit watu wengine. Kwa mfano mtu kama Makambo ambaye inawezekana yes hana movements kama alizonazo Mayele, lakini unaweza ukatengeneza aina ya mfumo ambao unaweza ukamsuit, which ndio hiki tunachozungumza kwamba kuna aina ya mpira ambayo Yanga wanaweza wakacheza kuepuka kuwa wanatabirika, kwa sababu mwisho wa siku, nitarudia tena, si kila mechi itakuwa ni nyepesi kwao. The more wanavyozidi kushinda, the more teams zitakuwa zinawapania na zina devise mbinu tofauti tofauti. Kwa hivyo hata Simba wenyewe si kila siku walikuwa wanashinda kwa kupiga pasi. Mikoani walikuwa wanacheza route one football kwa sababu kuna maeneo ambako ile football ya kupiga pasi haitokuruhusu, yani hutopata hiyo room kwa sababu ya udogo wa uwanja au labda uwanja nyasi hazijakatwa vizuri, kwa hivyo lazima unyanyue mpira. Kwa hiyo zaidi ya hapo, it's about rotation na kuwapa faida wachezaji wengine ambao wanaonekana labda hawajaweza kuclick kwa aina hii ya mpira ambao wanacheza sasa hivi.
Jeff ameamua kuwa na mtazamo mwingine tofauti na wengi kwamba kuna mechi nyingine zinabadilika, huenda Young Africans Sports Club akakutana na kigingi kigumu na hii style ambayo anacheza huenda ikawa sio rafiki sana. Tuna Milan Derby lakini pia tuna Manchester Derby. Tutarudi kwa Pweza. Kwanza tupate mapumziko mafupi kisha tutarejea.
Naam, karibu sana. Naitwa Watan Abdulaziz, tupo na Martin Pweza na Joe Flair. Tunaendelea pale ambapo tuliishia. Manchester Derby na Milan Derby pia tunaitilia uzito. Hii ni Meridianbet Sports. Pweza, Manchester United, Manchester City. Ukisikia majina hayo ujue kweli kuna kitu ambacho kinakuja kutokea na si kitu rahisi. Mchezo aina gani tutegemee?
Ya, kwa Manchester nikiangalia Manchester zote mbili, hizi timu hizi mechi wanachukuliwa kwa ukubwa sana. Hata wakirejea misimu miwili nyuma, hamna mtu aliyofungwa sana kwa fedhea kubwa na football ilionekana, ingawa mmoja alimwachia mwenzie space ili achukue mipira aondoke nayo. Ila nikiangalia Pep haina style anayocheza sasa hivi, ana striker, na pia Manchester ni muangalia Ole alivyo switch kwenye mfumo, anacheza na mabeki watatu sasa hivi, anawaacha mawingbaki wake waende. Hiyo inamsaidia sana hasa kwa Aaron Wan-Bissaka. Kuna kitu anakiongeza kwenye midfield wakiwa wanaondoka na mpira. Anaona mwalimu ashaamua kwamba sasa hivi nisaidie na watu wa pembeni watengeneze nafasi. Anaiona faida anayoipata kwa Luke Shaw. Ila kikubwa sasa ukicheza na back 3 alafu una watu ambao wanakupa space ndogo kukimbia, kwa sababu Man City lazima watapress juu. Yaani ndio style ya mpira wao. Bernardo ana speed, Mahrez ana speed, Jack Grealish, Phil Foden, Kevin De Bruyne. Kwa hiyo Ole anatakiwa aangalie, kwa sababu napata shida kusema Ole anaweza kufanikiwa moja kwa moja kwa sababu ana injury ya Varane. Varane aliumia kwenye mechi ya UEFA na unaona mechi na Atalanta kipindi Varane yupo haina pasi anaopiga. Sisemi Maguire ni beki mbaya au Eric Bailly ni beki mbaya, ila pasi zake zina madhara kiasi gani. Varane kila pasi alikuwa anaipiga kwa Bissaka au Luke Shaw ilikuwa ni pasi ambayo inawafungua wapinzani. Anakosekana. Kwa hiyo lazima kama atacheza na mfumo ule ule lazima Victor atarejea. Lindelof ni mzuri kwenye kupiga pasi, ila Victor anapiga pasi kutokea pembeni, maana yake anapiga wide moja upande wa Luke Shaw. Na watu Man City, Guardiola amepesa kusoma mchezo, anaweza kaona ile strength yake ni upande wa Luke Shaw, na ule upande ukiangalia ina wachezaji wanaweza kudefend vizuri, na uhakika anaweza akacheza Raheem Sterling au mtu kama Jackie pamoja, hana pace hiyo, ila bodi yake anaweza kuitumia. Kwa hiyo unapata shida kusema moja kwa moja nani anashinda, ila Manchester United pia hizi mechi wanaziweza, na unaona Ole tangu amepewa hizi game time, watu wanasema amepewa mechi tatu, ila unaona kuna kitu kimebadilika ndani ya United wanapocheza. Sasa wakiwa wanashambulia, washajijua defense line yao ina shida kwenye kuzuia, kwa hiyo strength yao ni kushambulia. Kwa hiyo wanataka wabishane kwenye magoli, akwa outscore. Unaona alifunga goli 3 na Spurs, alifunga goli nyingi tena na Atalanta, tena akafunga 2 na Atalanta. Kwa hiyo unaona kwenye ushambuliaji wameimarika zaidi, ila kwenye kulinda ni bado wanapata shida, ila watu wanaweza wakabeza, ila mimi naamini Fred anahitaji kucheza na pacha moja kati ya Pogba au Scott, kwa sababu kuna kitu anaiofa timu kuna defense. Ila ingawa watu wanasema anafanya alafu nyingi anapiga pasi mbovu, ila unaona kuna kitu Manchester na Atalanta ilikuwa na Man City wanaocheza kuna space, Fred anaweza kusaidia kupola mipira na mipira ikapigwa juu wakafanikiwa.
Kwa faida ya mteja wetu, nani anapewa? Tunampa nani hapa?
Ya kimahesabu sisi Meridian odds kubwa amepewa Manchester United, na pia odds ya kawaida, yani odds ndogo kapewa Man City. Maana Man City ana asilimia nyingi za kushinda kwenye odds zetu, ila kwenye mpira hizi mechi zinaonekana kabisa zina ugumu wake. Kwangu mimi namshauri mteja yoyote kwenye kubeti mechi acheze odds kubwa.
Acheze odds kubwa.
Kubwa, yani kama itakuwa 3 4 plus ndio ina odds aweke kubwa, kama Man U ndio ana odds kubwa, yani win mfuate Manchester United, kwa sababu mimi naamini odds kubwa inaweza ikatoa, kwa sababu ni mchezo wa hela.
Jeff, Milan Derby, AC Milan na Inter Milan. Kwa ushauri kwa mteja wetu, tunampa nani hapa?
Kwangu mi nitabet draw au nitawapa maybe labda Inter Milan double chance, lakini mtu yoyote ambaye atabet kwa maana ya kuchagua yoyote kati ya hawa ashinde, au atakayesema kwamba atakayebet double chance kwamba yoyote ashinde au atakayebet draw atakuwa na nafasi ile ile ya kushinda, kwa sababu hizi ni timu ambazo zina similarities nyingi sana kwenye aina ya mpira ambao wanacheza. Ukiangalia Inter wana mtu kama Edin Dzeko, wana mtu kama Lautaro Martinez, wana Hakan Çalhanoğlu ambaye anatoka AC Milan. Lakini ukienda upande wa pili huku AC Milan nao wanaye Zlatan Ibrahimovic ambaye tumeona alichowafanya AS Roma the other weekend. Wana watu kama kina Frank Kessie kwenye safu ya kiungo. Kwa hivyo ni timu ambazo zimefanana kwa vitu vingi sana kiasi kwamba I believe hii ni mechi ambayo kumpata mtu ambaye atakuwa na advantage ile kwamba anashinda hii mechi moja kwa moja itakuwa ni vigumu, unless labda zile margins za bahati ziweze kumwangukia mtu. Kwa hivyo hii ni mechi ambayo labda useme ubet double chance kwa maana ya yoyote ashinde, lakini mimi my first original bet ni draw.
First original bet ni draw kwa Joe Flair, lakini mpe mwenye odds kubwa maneno ya Pweza katika Manchester City.
Tukienda na anachosema Pweza, draw ni kitu kinachoendana na alichokisema yeye, kwa sababu draw huwa ina odds kubwa, na kwenye mchezo huu kuna possibility nzuri tu kabisa ya hii mechi kuisha draw hata ya bila bila.
Okay.
Wiki hii tumekupa kipaumbele wewe. Mechi zote za dabi zinaweza zikatoka kwa matokeo ya draw. Mimi sina lingine la ziada, naitwa Alwatan Abdulaziz. Fanya kile ambacho amekuambia Geoffrey, lakini fanya kile ambacho amekuambia Martin Pweza, lakini pia changanya na akili yako, kwa sababu kile ambacho utakipata ni kile ambacho kitakuwa cha kwako. Mambo ni mengi, mambo ni bulbul. Jipakulie minyama hivi sasa. Sina lingine la ziada, naitwa Alwatan Abdulaziz, Geoffrey upande wangu wa kulia, Martin Pweza upande wa kushoto. Mpaka wakati mwingine, na hii ni Meridianbet Sports. Bye.